Mfanyabiashara Herbinder Seth na James Rugemarila wanaokabiliwa na mashtaka 12 ya uhujumu uchumi ikiwemo utakatishaji fedha wanaendelea kusota rumande kutokana na upelelezi wa kesi yao kutokamilika. Wakili wa TAKUKURU Leonard Swai amemweleza Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shaidi kuwa kesi hiyo imekuja kwa ajili ya kutajwa, upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika, hivyo anaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Baada ya kueleza hayo, Hakimu Shaidi aliahirisha kesi hiyo hadi Februari 28 mwaka 2019 kwa ajili ya kutajwa. Washtakiwa kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 12 ya uhujumu uchumi kwa kula njama, kujihusisha na mtandao wa uhalifu, kughushi nyaraka, kutoa nyaraka za kughushi, kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu, kutakatisha fedha na kuisababishia serikali hasara ya zaidi ya dola za Kimarekani milioni 22 na shilingi bilioni 309. Washtakiwa hao wanadaiwa kuwa Oktoba 18 mwaka 2011 na Machi 19 mwaka 2014 jijini Dar es Salaam walikula njama katika nchi za Afrika Kusini, Kenya na India ili kutenda kosa. Aidha, inadaiwa katika mashtaka kujipatia fedha kwamba kati ya Novemba 28 na 29 mwaka 2011 na Januari 23 mwaka 2014 katika makao makuu ya benki ya Stanbic Kinondoni na benki ya Mkombozi tawi la Mtakatifu Joseph, kwa ulaghai washtakiwa hao walijipatia kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT dola za Kimarekani zaidi ya milioni 22 na shilingi bilioni 309. Washtakiwa wapo rumande kwa kuwa mashtaka hayo hayana dhamana kwa mujibu wa sheria.